Katika kila hatua kwenye maisha, kila mmoja, kila mtu huwa anapenda kujivunia baadhi ya achievement ama mafanikio ambayo huwa anayafikia. Hakuna safari yoyote inayoanza pasipo kujua mwelekeo. Huyo ni mjinga pekee anayeweza kaanza safari pasi na kujua mwelekeo wake ama final destination inakuwa ni wapi. Lengo lolote lisipotimia haimaanishi umekosea katika kila hatua uliyoipiga, bali kuna maeneo machache ambayo naamini ukiyafanyia kazi yanaweza akakufanya ufike mbali zaidi, na ndiyo kitu kilichojaa katika wimbo wa Never Give Up ya Harmonize, ambayo alijaribu kuelezea uhalisia wa maisha yake halisi, alikopita na mpaka hatua aliyoifikia kwa sasa. Laiti angekuwa ni kijana ambaye ni lele mama, basi huenda asingekuwa pale alipo sasa. Na jana ameamua kushare na baadhi ya mashabiki zake moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia ni mkubwa, lakini ni wa kujivunia mafanikio ya hatua ambazo alikataa kukata tamaa, aligoma kukata tamaa kabisa. Yeye alisema atapambana, atapigana mpaka tone la mwisho la damu yake, na ndipo ambapo amefikia hatua hii. Amefanya nini? Ni kwa nini ameamua kuweka tambo za kiasi hiki? Kweli wanasema Mwenyezi Mungu akikuandikia wa kuandikia barua yoyote ile, yani akiamua jambo lolote litimie katika upande wako, haijalishi utakuwa katika hali gani, lakini litatimia kwa muda na wasaa atakao yeye. Ameweka picha kadhaa ikionyesha cover ya Visit Bongo ambayo inaonyesha lile sanamu lililokuwa limebadilishwa na kudizainiwa kuwekwa picha yake ama picha ya sura yake Harmonize, na akaandika yafuatayo, akasema: "Happy 20 days, happy 48.6 million on Boomplay Tanzania, 50.0 million on YouTube, 15 million on Spotify Africa, Audiomack Africa 15 million. It's going crazy on TikTok. These 20 days, tell me your favorite album before we go again. Mtakayoitaja sana, promising you a big video before Christmas. Best Woman nilifanya kwa ajili ya Mama Konde and mama yetu mimi na wewe popote alipo, nina imani anaifurahia sana. Thanks my brother Banana Zorro. See you in this movie. Lipi goma lako kali?" Ni ujumbe ambao una kimombo kingi sana. Tunamfahamu Harmonize siku hizi kimombo imekuwa ni kama lugha yake sasa ya kuitumia sana, lakini hapa kwa lugha ya Kiswahili adhimu kabisa anasema ni furaha akitimiza siku 20 ambazo tangu albamu yake ameiachia. Anasema ni siku 20 zenye furaha huku akisherekea watazamaji zaidi, wasikilizaji zaidi ya milioni 48.6 kwenye mtandao wa Boomplay, lakini pia akifurahia watazamaji zaidi ya milioni 50 kwenye YouTube account yake pamoja na wasikilizaji vile vile, lakini pia akikusanya jumla ya watazamaji milioni wasikilizaji milioni 15 katika mtandao wa Spotify Africa, lakini pia Audiomack ana zaidi ya watazamaji ama wasikilizaji milioni 15 pia. Lakini anasema hii ni moja kati ya kitu ambacho pia TikTok kumekuwa ni kwa moto sana. Anasema siku hizi 20 niambie ni wimbo gani pendwa kutoka kwenye album kabla hatujaja tena. Na akasema mtakayoitaja sana na waahidi na wafanyia video kubwa sana kabla ya Krismasi. Na anasema Best Woman ni nyimbo ambayo aliifanya kwa ajili ya mama yake mzazi ambaye ni Mama Konde, lakini pia na anasema mama yetu mimi na wewe popote alipo nina imani anaifurahia sana sana sana, akimaanisha anajaribu kuengage sasa na mashabiki zake, si kwamba amewatenga ama labda ilikuwa ni kwa ajili tu ya mama yake. Anaamini na anafahamu kabisa kwamba hata baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi wana mama zao ambao kwa vyovyote wanaweza kawa dedicate wimbo huo ambao unaitwa Best Woman. Na akaendelea akasema anawaahidi kuja na video kali kuhusiana na huo wimbo, lakini anamshukuru Banana Zorro kwa kufungua milango. Kwa nini amemshukuru Banana Zorro hapa? Hii ni kutokana na ukweli kwamba ndani ya huo wimbo amesample ama ametumia kionjo cha wimbo wa zamani wa Bongo Flava wa Banana Zorro unaoitwa Mama Yangu. So ameutumia mle ndani na ukaja ku make sense vibaya mno. Tunafahamu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana supporters Wengi sana. Lakini miongoni mwa watu ambao wamekuja kuappreciate hiki alichokifanya ni Banana Zorro mwenyewe. Akasema let's do this my brother, kwamba acha tufanye hili ndugu yangu. So huenda labda tukatarajia kumuona Banana Zorro hata kwenye video, ingawa hajasikika akiimba au anaweza kafanya kwa namna yoyote ile. Lakini watu wengine wanasema wewe ndo Kwame, huyu mwingine anasema roho inaniuma sana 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 kila nikifikiria kwamba mwaka 2000 na ngapi hatutokuwa. Anyway, ni ujumbe ambao hauendani na kilichoandikwa hapa. Mwingine anasema sijui mimi ndo wimbo wangu pendwa kabisa. Of course mimi mwenyewe niko hapo. Huyu mwingine anasema sijui ni bonge moja la ngoma, yaani kama unaamini achia like hapa. Mwingine anasema Mondi inabidi ajifunze kutoka kwako. Huyu akajibiwa hapa sasa, anasema ajifunze kitu gani? Ehe, tunafahamu hapa mara nyingi hawa vijana wawili lolote litakalosemwa kutoka Konde Music Worldwide basi litakuwa na wasaishaji ama wakosoaji kutoka upande wa pili. Vivyo hivyo likisemwa na Diamond Platnumz litakuwa na ukosoaji upande wa pili. Cox dawa yao akasema Konde Boy. Mwingine akasema mimi kwangu ni personal trainer, mama bosi, hallelujah na sign nigga. Nadhani wewe hajaelewa assignment, aliambiwa ataje moja tu. Mwingine anasema personal trainer na sijui. Mwingine anasema nakukubali sana, I love Harmonize, I'm from South Africa, I think personal trainer is the best. Mwingine akasema my favorite song ni sijui and sign nigga. Mwingine akasema ebu njoo, ulisema ni single au ulisema ni upi? Njoo uangalie wimbo wako pendwa. Huku akamtagi mtu ambaye anapenda wimbo fulani kutoka kwenye album ya Harmonize. Mwingine anasema hii ni mikusanyiko ya nyimbo tu, yani namna uliopiga kelele mtandaoni sababu ya ujio wa album yako, sikufikiria kwamba D-Voice atakuja kukushusha kwenye maplatform yote. Siamini. Mwingine na maana amekuja ku criticize kwamba Harmonize hatakiwi kupiga kelele wala kujivunia jambo lolote kupitia hii album yake, kwa sababu kelele nyingi alizozifanya haziendani na ubora wa album ambao ameiachia. Sana sana kumekuwa tu na mkusanyiko wa baadhi ya nyimbo ambazo alizifanya, lakini si kigezo ama haina kigezo cha kuwa ni album bora. Huyu alisema hallelujah, hallelujah, hallelujah hosana. It sounds like single. This song will go viral, I promise. Ipe bonge moja la video tena ichukue kwa TG Omori kabisa bro, jipasue, hii ngoma ni kubwa sana na inaenda duniani. Hapa ametoa nafasi ya kila mmoja, kila shabiki ambaye anaamini katika kile ambacho Harmonize anakifanya azungumze wazi kabisa yeye ni nyimbo yake ipi pendwa zaidi kupitia album ya Visit Bongo, moja kati ya album ambayo imesubiriwa na watu wengi sana mara baada ya kuachiwa. Pia kila mmoja akawa anajichagulia aina ya wimbo ambao anaupenda, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho naweza nikasema vijana wengi zaidi wanatamani kukisikia zaidi kutoka kwa Harmonize, basically katika kipindi hiki ambacho ameahidi album nyingine tena. Na ukiangalia pia katika posti yake ama katika maandishi yake anasema tuende haraka sana kabla hatujadondosha album nyingine. Ina maana ile ahadi yake ya kuachia album mbili kabla ya mwaka kuisha bado iko pale pale. Unatarajia album ya namna gani this time around? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV iko nayo sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.